الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1445, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tuliahidi kuwa tutaendelea nayo mpaka utakapoingia mwezi wa Ramadhani insha Allah taala, ndio itakayokuwa darsa ya baada dhuhri mpaka iishe Ramadhani biidhnillah. Kisha tutarudi katika barnamiji yetu ya kawaida. Katika darsa ya sira huko nyuma tulikuwa tumefikia katika kuizungumzia safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya al-Isra wal Mi'raj, na tukataja katika yale tuliyoyataja aliyoyashuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake kama hii, kule Mtume sallallahu alaihi wasallam kupanda au kupandishwa mbingu ya kwanza, ya pili, mpaka tukafikia ya sita. Na leo biidhnillahi taala tutamalizia mbingu ya saba, kisha tujaribu kuzungumzia kama walivyotaja wanaovyuoni hikma ya yale aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hizi mbingu tofauti tofauti. Kwa tutaanza na suudu rasuli sallallahu alaihi wasallam ila samai sabi'a, kupanda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kupandishwa na kunyanyuliwa kufikishwa katika mbingu ya saba. Qala sallallahu alaihi wasallam, thumma urija bina ila as-samai as-sabi'a fastaftah Jibril alayhi salam. Kisha tukapandishwa katika mbingu ya saba. Jibril alayhi salam akagota milango ya mbingu ya saba, ataka kufunguliwa mlango. Faqila man anta, kaulizwa nani wewe? Qala Jibril. Faqila wa man ma'aka? Qala Muhammad. Uko na nani hapo? Niko na Muhammad. Qala waqad ursila ilayhi, tayari ametumilizwa kuja huku, bimaana umefikia wakati wake wa kuletwa huku. Qala na'am. Qila marhaban bihi fa ni'mal maji'u jaa, kakaribishwa mbora yule aliyekuja amekuja leo. Qala ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema alipoingia katika mbingu ya saba, qala fafutiha lana, tukafunguliwa milango ya mbingu ya saba tukaingia. Fa idha ana bi Ibrahim alayhi salam, kifunguliwa namuona Ibrahim alayhi salam musnidan dhahrahu ila albayt alma'mur, ameegemeza maungo yake katika albayt alma'mur, Ambayo Allah aliitaja katika sura At-Tur, wal baitil ma'mur. Al-baitul ma'mur mfano wake ni kama al-Kaaba katika ardhi. Bimaana kama vile al-Kaaba katika ardhi, watu watufu kwenye al-Kaaba, na al-Bait al-Ma'mur malaika ndio wanaotufu katika al-Bait al-Ma'mur. Qala wa idha huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hiyo al-Bait al-Ma'mur huingia nyumba hii kila siku malaika 70,000 fanya ibada, na wao wameumbwa kwa ajili ya ibada. La yauduna ilayhi ay ila yawm al-qiyama, na wakitoka 70,000 hao hawarudi tena katika hiyo sehemu ila yawm al-qiyama. Bimaana kila siku 70,000 wapya ndio wanaoingia. Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah ta'ala katika Fathul Bari akieleza hii hadithi yasema ustudilla bihi ala anna almalaikata aktharu almakhluqat. Hii hadithi wanawavyuoni wameitaja ni dalili ya kuwa viumbe katika majini, watu na malaika, walio wengi zaidi ni malaika. Sababu ukiangalia 70,000 wakiingia wakitoka hawarudi tena, kesho 70,000 nyingine. Kwa mwaka watakuwa ni wangapi? Kwa miaka miwili mitatu, kwa miaka iliyopita yote watakuwa ni wangapi wameingia wakitoka? Yani kama ni tawaf ya al-Kaaba, kuna watu wakariri kila siku warudi kule wafanya ibada ya tawaf, ni wale wale ambao labda mwezi uliopita miezi miwili walikuwa pale pale, lakini hawa ni wapya. Kwa hiyo wakatoa dalili wanaovioni kuwa malaika ndio viumbe walio wengi zaidi, li'annahu la yu'rafu min jami'i al-awalim man yatajaddadu min jinsihi fi kulli yawmin 70,000 غير ما ثبت عن الملائكة في هذا الخبر. Hajar sema kwa sababu haijulikani katika walimwengu wote wengine, majini na watu, kuwa katika jinsi yao, aina yao, kila siku huja sehemu kama hii, kwa mfano 70,000, kisha hawarudi tena. Hili limethubutu kwa malaika peke yake. Ama tukija kwa binadamu, wakienda ufanya tawaf, wakariri watu, mtu yarejelea mwingine arudi siku nyingine waje, pengine yuko pale pale kila siku wafanye yeye tawaf, fanye ibada ya tawaf. Kwani katika mambo aliyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mbingu ya saba. Faqala Jibril, Jibril akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha abuka Ibrahimu fasallim alayhi, huyu ni baba yako Ibrahim, msalimie. Qala fasallamtu alayhi faradda alayhi, kamsalimia akanitikia salamu yangu. Thumma qala, kisha akasema, marhaban bilibni salihi wan nabii salih, marhaban kwa mtoto mwema na mtume mwema. روى الإمام الترمذي في جامعه والإمام أحمد في مسنده بسند حسن عن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقيت إبراهيم ليلة أسري بي. Mtume صلى الله عليه وسلم katika hadithi nyingine asema, nilikutana na Ibrahim katika ule usiku Niliyopelekwa safari ile ya Israa wal Mi'raj. Faqala Ibrahim akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, aqri ummataka minni salam, ukirudi wafikishie umma wako salamu kutoka kwangu, waambie mimi nawasalimia. Kwa ikiwa hii hadithi hujawahi kuisikia, mara ya kwanza yako kuisikia, jua kuwa Ibrahim alayhi salatu wasalam akusalimia, akufikishia wewe salamu kupitia kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqri ummataka minni salam wa akhbirhum anna aljannata tayyibatu turba, kisha uwaambie umma wako kuwa pepo mchanga wake mzuri sana, wakiingia peponi mchanga wake mzuri sana. Adhbatul ma, tena maji yake matamu safi kabisa, mazuri sana. Wa annaha qi'anun, lakini waambie kuwa ardhi ya peponi ni ardhi tambarare, yapendeza, miti yake iko sawa, nyasi zile ziko sawa kabisa, hakuna kubwa ndogo, kwa vizuri kabisa, kwapendeza kabisa. Lakini pia waambie wa anna ghirasaha, na kuwa kule kupanda mimea kule peponi, ikiwa Allah amekujalia wewe katika watu wa peponi, kule peponi miti yako unayoyapanda huyapanda kwa kufanya hivi, wa anna ghirasaha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Bimaana kwa kila dhikri katika hizi dhikri alizozitaja hapa, anapoileta Muislamu hupandiwa mti ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa duniani anaposema mtu subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, tayari amejiwekea miti minne, 1 2 3 4. Kwa hiyo atakana Muislamu akithirishe. Ni kwa Ibrahim amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya ili awahimize umma wake wakithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ujaze miti katika pepo yako. Kwa hili ni jambo ambalo aliliona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mbingu ya saba. Na hapa ndiyo mwisho katika kukutana na mitume, lakini sio mwisho wa yale aliyoyaona na kuyasikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa wanawavyuoni wataja ni ipi hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila mbingu kukutana na mtume fulani. Mbingu hii akataja nimekutana na mtume fulani, na mbingu hii nimekutana na mtume fulani, mpaka kufika ya saba. Bila shaka hakutaja bure. Hatuna shaka kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale matukio aliyoyataja ya Israa al-Mi'raj ametaja hawa mitume aliyowaona, hakuwataja bure. Wakakhtalifiana wanawavyuoni kwa nini kila mbingu fulani amehusishwa mtume fulani ambaye alikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna wale aliowaona mwanzo alipoanza safari yake, mbingu ya kwanza akakutana na wao, na kuna wale ambao aliwaona baadaye, bimaana katika zile mbingu za juu zaidi, na kuna wale ambao hakuwaona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu tukiangalia majina ya mitume aliyotaja hapa, wapo wengine ambao wametajwa katika Qur'an hakukutana nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu hakuwataja. Kwa mfano Ishaq hakukutana na Ismail, Hakukutana na Lut alayhi salam na wengineo katika mitume ambao hakuwataja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hawa ni katika wale waliotajwa katika Qur'an, na kuna wengine ambao hawakutajwa kwa majina wengi, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsushum alayka. Kwa nini wawe ni hawa na awe amekutana wao katika usiku kama ule? Kwa hivyo wakataja baadhi ya wanaovyuoni hikma ya kukutana na hawa mitume. Wallahu a'lam, Allah ndiye mjuzi zaidi kwa nini alimkutanisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam na mitume hawa aliyowataja. Kwa tutataja baadhi ya maneno wanaovyuoni ambao wakaribisha ule ufahamu wa hikma ya kwa nini mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana na mtume mmoja baada ya mwingine. Tukianza na Adam alayhi salam ambaye ndio mwanzo alimuona. Fa amma Adam alayhi salam فوقع التنبيه بما وقع له من الخروج من الجنة إلى الأرض بما سيقع للنبي صلى الله عليه وسلم من الهجرة إلى المدينة. وسمى kule kukutana na Adam mwanzo kabisa ni kama atanabahishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile Adam alitoka peponi akateremshwa ardhini, na yeye pia atatoka Makka afanye hijra kwenda wapi? Kwenda Madina, apaache Makka. Waljami'u bainahuma, kile kinachokusanya baina lile tukio lilompata Adam na kilichompata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma hasala likulli minhuma min almashaqqati wa karahati firaqi ma alifahu min alwatan, ni kile kinachopatikana katika nafsi ya kila mmoja katika hawa wawili. Kama vile Adam alipata uzito sana kutolewa peponi kupelekwa wapi? Ardhini, jambo ambalo alikuwa amelizoea. Na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam pia alipata dhiki kuwa aondolewa katika ardhi aliyokulia kutoka azaliwe, aondolewa kwa sababu tu ya kulingania katika tauhid. ثم كان مآل كل منهما أن يرجع إلى موطنه الذي أخرج منه. Lakini mwisho wa kwisha wote wawili watarudi katika ile sehemu ambayo wametolewa. Adam atarejea peponi na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah akampa ushindi katika fathu Makka, wakaichukua Makka. Huyu wataja ndiyo sababu ya kumuona Adam, akumbushwe jambo hili. Kisha akakutana na Isa na Yahya. Wa bi Isa wa Yahya alayhim assalam ala ma waqa'a lahu sallallahu alayhi wasallam min awwal alhijrati min adawati alyahud. Akumbushwa Mtume sallallahu alayhi wasallam uadui wa Mayahudi atakaopata mwanzo atakapofanya hijra kwenda Madina. Sasa Mayahudi wako Madina, na Mayahudi hawa waliwaudhi sana Isa na Yahya. Yahya walimuua, na tulieleza hapa katika Qasasul Anbiya kuwa Yahya kichwa chake kilifanywa ni mahari ya kahaba. Mfalme alitaka kumuoa kahaba fulani, yule kahaba akamwambia, mahari yangu nataka kichwa cha Yahya, sababu yeye ndo anayekataza mambo yao anayoyafanya. Kwa mfalme akaamrisha akakatwa kichwa mtume wa Allah kwa ajili ya kahaba, na Mayahudi wakafanya hivyo. Na Isa alayhi salatu wassalam walitaka kumuua, akafananishwa mmoja na Isa alayhi salatu wassalam, hawakuweza kumuua. Allah akamnyanyua kwake. Kwa hiyo huu udhia wa Mayahudi Ambao utampata Mtume sallallahu alaihi wasallam kule Madina akumbushwa kwa kuwaona hawa mitume wawili. Wa bi Yusuf alayhi salam ala ma waqa'a lahu sallallahu alayhi wasallam min ikhwatihi min Quraish fi nasbihim al-harb lahu wa iradatihim halakahu. Ama Yusuf akumbushwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kile kilichompata kutokamana na ndugu zake yeye Makuraish katika kumpiga vita na kutaka kumwangamiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile ndugu zake Yusuf walivyompangia mwanzo wa kisa cha Yusuf. Wakanat alaqibatu lahu, na mwisho wa kuisha, mwisho mwema ulikuwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama vile kule kwa Yusuf ilikuwa nani? Mwisho mwema ni wa Yusuf alayhi salatu wassalam. Na haya maneno ameyaishiria Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya fathu Makkah, alipowaambia Makuraish, aqulu kama qala Yusuf la tathriba alaykum alyawm. Akawasamehe Makuraish na yale waliomfanyia mpaka akarudi akauchukua mji wa Makka, akawaambia na kuwakumbusha, na waambieni kama vile Yusuf alivyowaambia ndugu zake, la tathriba alaykum alyawm. Kwa akawasamehe na yale yaliyopita kutoka na wao. Wa bi Idris alayhi salam على رفيع منزلته صلى الله عليه وسلم عند الله ورفعناه مكانا عليا. Ni kuishiriwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa cheo chake ni kikubwa mno mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio kukutana Idris. وبهارون عليه السلام على أن قومه صلى الله عليه وسلم رجعوا إلى محبته بعد أن آذوه. Na kwa Harun alayhi salam akumbushwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kule watu wake kuja kumpenda baada ya kuwa walikuwa wakimuudhi, mwisho wa taslimu na kumpenda alayhi salatu wassalam. Na ndivyo walivyomfanya Banu Israil Harun, wakamuudhi kisha wakarudi nyuma. وبموسى عليه السلام على ما وقع له من معالجة قومه. Na kuonana Musa alayhi salatu wassalam ni kukumbushwa yale atakayokumbana nayo wakati atakapokuwa akiwalea watu wake, na namna anavyopata ule udhia, namna atakavyoishi na wao. Kuna wanafiki ambao walikuwa wakimuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na namna atakavyokuwa na wao, mpaka alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiishiria kwa kauli yake kusema, laqad udhiya Musa bi akthara min hadha fasabara. Musa aliudhiwa zaidi ya udhia huu ninaopata mimi na akasubiri. Na hii ni baada ya wanafiki kumuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. وبإبراهيم عليه السلام في استناده إلى البيت المعمور بما ختم له صلى الله عليه وسلم في آخر عمره من إقامة منسك الحج وتعظيم البيت. Na mwisho kumuona Ibrahim alayhi salam akiwa ameitegemea al-Bait al-Ma'mur, na wanaovyuoni wengine wataja kuwa Allah amemlipa Ibrahim kumweka katika al-Bait al-Ma'mur kama vile alivyojenga nyumba ya Allah katika hii ardhi ambayo leo watu waitufu ile nyumba na wafanya hija katika nyumba kama ile. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akahitimishiwa na ibada adhimu ya haji ambayo ndio ibada aliyoifanya mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umri wake. Akafanya matendo ya haji Kadhalika kule kuadhimishwa nyumba ya Al-Kaaba, alama yake ilikuwa kule kukutana na nani? Na Ibrahim alayhi salatu wassalam akiwa ameitegemea Al-Baitul Ma'mur. Kuna matukio mengine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoyaona akiwa katika safari yake kama hii, na tukio linalofuata ambalo tutalieleza insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, dukhulu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam al-janna wa ma ra'ahu fiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii aliingizwa mpaka peponi, na kuna mambo makubwa aliyoyaona ndani ya pepo, na hilo na mengineyo yale yanayofungamana hayo tutakuja kuyazungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.